Vijana mpaka saizi hawajaamka. Tumia fedha nyingi sana, fedha nyingi mno. Jua madili haya. Mazali ya mentali tunaita. Tunaita mazali ya mentali. Huyu mnyabi anayelala mpaka saizi talibidi aamke mapema ajue tutafanya vipi aweze kufanya kazi ya magari, kwa sababu huu ni upuzi bwana. Tumeanzia wapi tunamalizia wapi? Maisha hayana adabu bwana. Dunia imevaa sketi. La. Nani kaeka madaftari yake? Sasa mwandishi wa habari sasa kijinga jinga huko. Abi. We Abi. Leta kitambi hapa kama muogo bwana. Unakaa vipi namna gani bwana? Unalala. Huna wazifa wa kulala bwana. Kwa misingi gani? Nazingua kwa misingi gani? Hebu fanya haraka bwana.
Ah, ndugu yangu jamani, cheti ndio hizi.
La. Sheitwani wewe.
Ndio hizi za kukumbushana hivyo.
Lazima nikurupushe bwana. Wewe huna hazi ya kulala mpaka sasa hivi. Unalala, unafuga tumbo kwenye nyumba yangu mimi. Unafuga tumbo.
Hamna ndugu yangu.
Ah, sio ndugu yangu, sikia nikwambie kitu. Sasa tufanye hivi. Cha kwanza nilikuwa nataka ufanyie usafi magari yote haya. Utaanza na ile pale, utakuja utapiga na hii, then utamaliza na ile pale. Lakini kabla hiyo, mimi najua hela ya kula huna. Na mimi masuala ya kufadhili kila siku ya kula kwangu haitowezekana. Hapa nawaza kwenda dukani, sijui nitatoka toka vipi, sielewi.
Ama niagize tu mimi naenda, hamna mambo.
Ah, sasa mimi nataka niende mimi.
Nitaenda tu, hamna mambo.
Hapana, sikia nikwambie kitu. Mimi nataka unibebe.
Eh?
Hela ya kulipa ninayo. Hela ninayo.
Nikubebe.
Ukisikia pesa madafu. Mi as maniga tu yachi ndio zetu, si pesa madafu ndio hiyo sasa pesa madafu.
Nikubebe, nikubebe.
Naomba unibebe bana. Nibebe nipeleke bana. Nikachukue naniliu. Nimeamua tu kubebwa, pesa ninayo.
Leo.
Wanakwambia itumie pesa ikuzoe bwana.
Sawa.
Na wewe utabidi unibebe bana. Nibebe bana. Inama, inama bwana. Namna gani bwana? Nataka unibebe bwana. Rajipe mwenyewe bwana. Ah, jamani. Ana enjoy bwana. Ah, cheni. Jamani, mimi na enjoy jamani. Ha.
Kweli chetu mwanangu.
Ah, sio cheto mwanangu bwana, wewe una hela. Kama huna hela utakuwa uteseke.
Ah, sio hivyo mwanangu. No, kutesana huko sio. Kweli? Meselenga.
Ah.
Ah, ndugu yangu.
Ndio.
Za siku bwana, karibu bwana. Sasa mbona unakaa mbali hivyo?
Ah, bwana we. Sasa unajua lazima nikaribishe.
Karibu bwana. Vipi?
Sasa nikavamia vamia.
Kweli kweli za siku.
Ah, salama kabisa.
Salama kabisa.
Ndio ndio.
Za nyumbani.
Ah, kwema.
Dai, sio bwana, umenipigia muda mrefu. Nilikuwa na mama mtu tunaangalia angalia mazingira bwana, mafundi wako wako vizuri sana.
Eh. Ndio. Na ndio maana nilikukabidhi kwa sababu nawaamini.
Nimeshukuru sana. Ah, nashukuru sana. Sijui kidogo hapa tuongee masuala.
Ndio.
Yaani unajua tunatamani pia zaidi kufanya na wewe, si ndivyo eh?
Eh. Ndio.
Kuna gari nimeliagiza sasa hivi liko Japani linakuja.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kuna mazingira mengine nataka niweke sawa zaidi kwa wale watu wako. Kuna nyumba moja iko Mbezi hivi nataka nirekebishe ndugu yangu.
Hey, Abi.
Okay.
Wale jamaa
Oye.
Unaitwa hapo.
chana naye kwanza, njoo tuongee kidogo. Yaani wale jamaa jinsi walivyokuwa wanapofanya kazi yao.
Kiongozi sasa hizi lakini.
Nashukuru.
Eh, salama salama.
Sawa sawa.
Sikia, nashukuru mambo yao, yani hawana fujo na wako umakini sana kwenye kazi.
Ndio.
Unaona eh? So vile viwanja viwili kule Mbezi nataka wajengee mdogo wangu na pia na mzee wapate mambo mambo kidogo.
Ndio, maliza maongezi na wewe ndugu yangu.
Unaona eh?
Huyu kijana unajuana naye?
Sikiliza sasa.
Ndio.
Katika mambo ya msingi inabidi mimi niongee na wewe. Sitaki watu wengine.
Ananijua, ananifahamu vizuri.
Sikia.
Ananifahamu.
Naomba msikilize.
Ah, maliza na maongezi kidogo ndugu yangu. Mimi shida yangu tu ndogo tu.
Ah.
Nina shida ya buku.
Ila mimi nahisi
Nifanyie mpango wa buku bwana. Nikapiga hata msosi hapo August hapo.
kuna nyakati tukutane
Buku bwana.
Ndio.
ofisini, sawa, tu arrange vitu vingi zaidi kwa sababu mimi naamini hapa mambo ya
Ndio. Ndio. Okay.
Kwa ndugu yangu sasa hivi unisikii.
barabarani barabarani hatuwezi kufanya hivi vitu.
Au unisikii sasa hivi.
Ah, hilo nafikiri halina shida. Ah, kikubwa tu ni arrangement ya muda, tujue ni muda gani tunaweza tukakutana na tukafanya hivyo vitu.
Mimi nakusubiri mwanangu, nipo kwa hapa. Nipo kwa hapa mwanangu.
Sidhani kama kuna kitu ambacho kinashindikana.
Hamna, yani hamna kitu kitakachoshindikanika. Yeah.
Sasa wapi tena ndugu yangu?
Sasa sikia, acha mimi nikuache bwana.
Tuzungumze basi ndugu yangu
Aya,
Wewe
mara moja.
basi sawa.
Nifanyie buku basi hapo buku rafiki yangu.
Ngoja mimi niende, kuna sehemu naenda.
Mbona unakuwa hivyo rafiki yangu na wewe?
Okay, nafikiri tutawasiliana.
Ah, inshallah.
Malizana nayo.
Ah, usijali.
Yangu inakuwaje tena? Mbona unaondoka ndugu yangu? Ah, abudu. Ila nilimsumbua huyu boy, alinibeba huyu. Ila sasa hivi nakiona cha mtema kuni. Na mwaka huu nao. Huu mwaka ni wangu. Huu ni ule aliosema Harmonize.
Nasema mwaka huu ni wangu,